Sababu ya damu ya mwanakondoo. Umvike kila mmoja na mavazi ya haki. Asante Baba, hebu uhuishe neno lako liweze kuhudumia mioyo yetu. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen, amen. Wakati ambapo tumesimama hivi, ningetaka tusome katika barua ya kwanza ya Yohana mlango wa 3. Barua ya kwanza ya Yohana mlango wa 3. Tuweze kusoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana imesema mlango ni wa 3, mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Biblia inasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye hapa ni Kristo, kama yeye alivyo mtakatifu. Bwana aongeze baraka. Tunaweza kuketi. Basi ningetaka kuongea juu ya neno linafunua mteule, neno linamfunua mteule ili ajifahamu. Najua huwa tunasema mihuri 7 imefunuliwa, neno limefunuliwa. Lakini pia kuna mwaminio kufunuliwa ili mwaminio aweze kujifahamu. Mwaminio anafunuliwa aweze kujifahamu. Na hiyo ni kusema hivi, kuna pazia ambayo imekuwa ikizunguka mwaminio kila wakati, ili mradi hajajua yeye ni nani, na hiyo pazia ndiyo Mungu anaondoa katika majira haya tuliyomo, ili mwaminio aweze kujielewa yeye ni nani. Neno limefunuliwa. Kwa hivyo ni wakati wa kutambua wewe ni nani, ni wakati wa nitambue mimi ni nani, kwa sababu Mungu anafunua neno na neno linakueleza wewe ni nani, uko hapa duniani ukifanya nini, ulitoka wapi, na haya maisha yakifika tamati unaelekea wapi. Hayo ni mambo neno la Mungu ambalo amefunua linatuambia. Ndio maana maandiko yanasema hapo hivi sasa sisi tu wana wa Mungu. Si kwamba tutakuwa wana wa Mungu, lakini sasa tu wana wa Mungu. Na kama vile nabii anafundisha katika ujumbe, anasema hivi, anasema ya kwamba hata wakati hujazaliwa mara ya pili, wewe ni mbegu ya Mungu, lakini hujajitambua. Na wakati unazaliwa mara nyingine, si kwamba Mungu anakufanya mbegu, lakini ni Mungu anakurejesha katika nafasi yako kama mbegu ya Mungu. Anakurejesha katika nafasi, anafanya positioning, na hiyo ni kukuweka katika nafasi yako kupitia kuzaliwa mara ya pili. Lakini unazaliwa mara ya pili kwa sababu kwanza kabisa wewe ni mtoto wa Mungu kwa njia ya uteuzi. Na haya ni mambo ambayo tunatambua katika ujumbe siku ya leo. Na wakati tulianza haya maisha, tulianza katika shida ya amnesia, yani kutokujielewa wewe ni nani. Tukaingia katika haya maisha na tukaanza kuona kile wengine katika ulimwengu wanafanya na kutenda na kuamini, nasi tukaelekea njia hiyo. Wale ambao kwa mfano tulitoka kama madhehebu kama mimi, najua kuna wale ambao wamezaliwa na wazazi ambao ni waaminio. Ingawa kuzaliwa na mzazi mwaminio sio kusema unazaliwa ukiwa umezaliwa mara ya pili. Unazaliwa ukiwa mwenye dhambi hata ukizaliwa na waaminio, kwa sababu bado umezaliwa kimwili, ambaye anahitaji kuzaliwa mara ya pili. Lakini ni vizuri kwa sababu uko katika mazingira mahali ambapo unaweza kusikia ukweli na ule ukweli ukuongoze kwa wokovu, kama Timotheo ambaye mama yake na nyanya yake walikuwa ni waaminio. Sasa tukiongea juu ya maisha haya, tulikuja katika hiyo hali ya kutokujifahamu na tukaanza kusadiki. Watu kama sisi ambao tulitoka katika madhehebu, inafika wakati wa Krismasi, naambiwa ni mwana wa Mungu alizaliwa, na watu wanafanya sherehe kubwa sana.
na unaamini hayo kwa sababu ni desturi ambayo tulipata. Kwa hivyo wakati ulizaliwa katika hii dunia, kwa vile hatukufahamu na hatukuwa na uhusiano na Mungu, ingawa tulikuwa ni mbegu zake, tulianza kuenenda kama na wengine wanavyoenenda katika huu ulimwengu. Unaingia katika madhehebu, unafanya zile desturi za madhehebu, kile kingine chote ambacho kinaendelea pale, unajipata ukifanya mambo hayo. Amnesia, kutokujielewa. Lakini Mungu alijua ya kwamba kuna majira ambayo yatafika, na hayo majira yakifika, basi Mungu atakuja ajifahamishe kwako, aweze kuondoa pazia ili uweze kumfahamu. Uweze kumfahamu. Ujumbe huu ambao tunaamini siku ya leo ni wa kusaidia mwaminio aweze kujielewa. Kama vile ambavyo nilikuambia wakati uliopita, kuna watu wanachukua ujumbe ni silaha tu ya kupiga mtu mwingine ambaye hajui ujumbe. Na ingawa ujumbe huu unarekebisha hatia, unakemea upentekoste, unakemea madhehebu, lakini ujue madhumuni kabisa ya ujumbe kwa mwaminio ni kumfanya kama Yesu Kristo. Ujumbe ni kukurejesha katika nafasi yako ile ambayo Mungu alikukusudia kabla ya misingi ya ulimwengu. Nilisema hapa juzi, tusiwe kama Jehu yule ambaye alitiwa mafuta wakati wa Elisha, ambaye alitiwa mafuta ili aangamize nyumba ya Jezebeli na Ahab. Jezebeli pale ni kama madhehebu, aangamize nyumba hiyo na akawaangamiza na kuangamiza nyumba ya Ahab kule Samaria. Lakini yeye hakuendelea sana akiwa mfalme wa Israeli, kwa sababu baada ya vizazi vinne alikuja ukoo wake ukaondolewa katika ufalme, kwa sababu hata na yeye hakuwa mwaminifu kabisa. Angeweza kuangamiza Yezebeli, lakini ukimfuatilia katika maandiko baadaye, aliinua madhabahu kwa ajili ya miungu ya sanamu. Sasa mtu anaweza kupiga madhehebu, lakini apatikane ya kwamba ndani yake kuna mambo ya kidhehebu, ama tuseme kuna desturi ambazo si neno, hata kama amezipata ndani ya ujumbe. Ama mtu apige madhehebu sana, lakini akose kuzaliwa mara ya pili, mwishowe jambo hilo halitamfaidi. Maana Mungu anataka kuona ile ishara ndani ya kila mwaminio, na hiyo ishara ndiyo usalama. Security ni ile ishara, uhai wa mwanakondoo. Nabii anasema ya kwamba hakuna maafa yanaweza kupiga yule mwanakondoo, hakuna maafa yanaweza kupiga uhai wa mwanakondoo. Hilo ndilo jambo tunahitaji. Tusiwe tu na roho ya Jehu, tunahitaji roho ya Elisha, mtu ambaye alichukua mahali pa nabii aendelee na ile huduma. Maana unajua wakati huo kabla ya Eliya kuondoka, aliagizwa na Mungu atie watu watatu mafuta. Hazaeli awe mfalme wa Syria, hatutaki roho ya Hazaeli, na Jehu awe mfalme wa Israeli, na Elisha achukue mahali pa nabii. Na siku ya leo bi harusi wa Yesu Kristo ni yeye anachukua ile nafasi ambayo William Branham alikuwa amesimama. Ila tu siku ya leo sio huduma ya mtu mmoja katika dunia, ni huduma ya mwili wa Yesu Kristo. Mungu anawaaminio kila mahali. Mungu ana huduma tano katika sehemu za ulimwengu kila mahali. Kwa hiyo si huduma ya mtu mmoja, ni huduma iliyo katika mwili wa Yesu Kristo, lakini ni roho yule yule aliyekuwa ndani ya mtu mmoja akiendelea na watu wengi. Hicho ndicho tunahitaji kuwa nacho siku ya leo. Kwa hiyo ujumbe ni wa kusaidia mwaminio aweze kujielewa na aweze kuchukua nafasi yake katika uchumi wa Mungu. Kuna hadithi ambazo nabii huwa anasimulia hapa, little stories, hadithi kidogo kidogo hapa, na tunaweza kuona kama ni hadithi, lakini ukiangalia kwa makini hizo hadithi ambazo nabii unaweza kuona hadithi moja ameirudia katika jume nyingi, unaona sio tu nabii anaongea pale, ni Roho Mtakatifu anaongea na akirudia, kwa sababu madhumuni ni kufanya mwaminio ajielewe yeye ni nani. Anakuja anaongea juu ya huyu mtoto ambaye alitoka mashambani akaenda mjini wakiwa na mamaye, akatembelee shangazi yake, na akafika katika kioo nje ya mlango wa shangazi, na kwa mara ya kwanza akajiona. Akaanza kujiona, akaona kila kitu ambacho anafanya yule naye anafanya hivyo hivyo. Na hiyo inamaanisha ni mwaminio wakati anaanza kujiona katika neno. Unaangalia Biblia na unaweza kusema ninajitambulisha na hili, ninaona hili ni langu, ninaona hapa wakati waliambiwa waweke damu kule Misri, ni mimi ninatakiwa kuweka ishara ya damu siku ya leo.
Ninaona hapa Rebeka anachukuliwa wakati wa jioni, ni mimi nimeitwa na ujumbe wakati wa jioni. Ninaona hapa alinywesha ngamia, ni mimi nikitumikia neno ambalo limefunuliwa. Na mwisho neno hilo linakubeba na linakupeleka angani. Unaangalia Abel akitoa sadaka ya damu, unaweza kujiona pale. Unaishi maisha ya kumpendeza Mungu kwa sababu umetangulia na ufunuo. Nabii anasema works is faith expressed. Yaani kazi ambazo unatenda za haki ni imani ikidhihirishwa. Unaweza kuona hilo katika Habili. Unaangalia Ibrahimu akitembelewa na Elohim na anageuzwa mwili. Unaona mwisho mwa dahari wakati Sodoma inakuja kuangamizwa, unaona tu si hadithi, ni wewe umesimama hapa mwisho wa dahari. Na mwana wa Adamu amekuja siku ya leo na anasema dunia itachomwa moto, na anaanza kufunua siri. Alianza na upambanuzi wa moyo, tunaona huyo ni mvuto wa pili. Lakini hapo chini Mungu akasema nitaficha chochote kutoka kwa Ibrahimu, kuona kwamba ni mwaminifu na atafundisha watoto wake mambo haya. Na Mungu akaanza kufunua siri za Mungu, mfano wa ile mihuri saba, ile ni kwa njia ya kivuli cha Agano la Kale. Unaweza kuangalia jambo hilo ukiwave namna hii, ukipunga mkono, nayo ile picha inafanya hivyo hivyo. Unaona sio hadithi zimewekwa pale, ni picha ya ukombozi, lakini imesambazwa katika maandiko visehemu ambavyo vinaitwa jigsaw puzzle. Na hapa Mungu anaanza kuleta haya mambo pamoja uweze kujiona katika maandiko. Wajua huwa tunasema hivi, usipomuona nabii ndiye amesema hivyo, usipomuona Kristo katika kila aya katika Biblia, anasema urudi pale usome kwa makini, kwa sababu umekosa kila kitu, maana Yesu Kristo ndiye kiini cha Biblia. Lakini acha nikwambie jambo lingine. Wakati unasema kumuona Kristo katika kila andiko, unaweza kumuona Kristo aidha akiwa bwana harusi ama akiwa bi harusi. Shika hapo Unaweza kumuona Kristo aidha akiwa bwana harusi katika kila andiko ama akiwa katika hali ya bi harusi. Maana tukiongea juu ya kina Ruth na Rebeka na wale wengine, tunajua ya kwamba ni mfano wa bi harusi katika Agano Jipya. Unaona jambo hilo, lazima uweze kuona jambo hilo. Sasa huyu kijana akajiona kwa mara ya kwanza wakati ambapo aliletwa mbele ya kioo kizima ambacho kinatoshana na ule mlango Na hiyo ametoka mashambani na amepanda ngazi steps 7 akafika mahali kuna kioo. Mambo haya yote ni neno, kwa sababu zile steps pale na zilikuwa 7 ni mfano wa nyakati 7 za kanisa, ya kwamba mwishoni mwa kizazi cha 7 basi mihuri 7 inafunuliwa, na hicho ndicho kioo, ili uweze kusimama mbele ya neno lote, uanze kujitambulisha na neno, uanze kufanana na neno. Tena kuna mahali Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 13, ni kama mtu ambaye kupitia nyakati, ni kama mtu ambaye anajiona kwa kioo, lakini kile kioo sio kisafi, labda kina vumbi, na hiyo vumbi ni kusema yale mambo ya watengenezaji hayakuwa makamilifu. Sasa Mungu anaondoa vumbi wakati wa mwisho, kioo kinakuwa safi ili uweze kujiona pale jinsi ulivyo. Haya ndiyo majira ya kujiona. Anaongea baadaye juu ya mwanatai yule ambaye alianguliwa chini ya kuku, mazingira yasiyofaa, na kwa muda akawa mahali pale, lakini siku moja akasikia sauti ya mamaye ikiitana kule angani. Unaona, na akaacha yale mazingira ili aweze kufuata ile sauti. Nabii anasema kwa mara ya kwanza aliona kiumbe ambacho alikuwa anatamani kuwa kama hicho, lakini hakujua kiko wapi kile kiumbe. Hapo ndio anasema kilindi kinaita kilindi. Yaani una shauku kwa ajili ya kitu ambacho huoni, lakini siku ile utakiona utatambua ni hiki. Na wakati unasikia ukweli kwa mara ya kwanza, ingawa huko umeusikia pale awali, moyo wako unakwambia this is it. Hili ndilo jambo ambalo nilikuwa ninaonea shauku, ila singeweza kusema liko wapi. Unaona? Na alisikia mlio wa tai, na ni sawa na ngurumo saba siku ya leo, sauti ya Mungu ikiita wateule. Wao hawasikii ngurumo, wao wanasikia sauti dhahiri ikiongea na yule mtu wa ndani, na wako na uwezo wa kutafsiri lugha hiyo ya Mungu ambayo inaongea na yule mtu wa ndani. Wanaweza kusikia kwa dhahiri Mungu akiwaita. Na huyu mwanatai alikuwa na potentials, nguvu ambazo zimelala na hazikuwa zimefanya kazi katika yale mazingira. Lakini wakati alisikia ule mlio, basi zile potentials zikaanza kutokea, na akatoka katika maeneo ambayo kawaida sio maeneo ya tai, ni maeneo ya ndege wengine ambao hawezi kupaa, akaingia maeneo ya tai.
Mambo hayo yote yanaletwa na Roho Mtakatifu kufanya mwaminio ajielewe yeye ni nani. Anaendelea anaongea juu ya huyu kijana ambaye alikuwa amechotwa kutoka Afrika kaenda Marekani kama mtumwa, na siku moja kukawa na mnanda, public auction. Wale watumwa wanauzwa, tajiri mmoja anakuja ananunua hawa ambao wameletwa pale kwenye mnanda na tajiri mwingine ili wapeleke kwenye shamba lake. Na wote walikuwa ni watu wamevunjika moyo, watu hawana matumaini, walitolewa katika familia zao Afrika na hawana matumaini ya kuwahi kurudi pale. Lakini mmoja alikuwa na ujasiri sana, hata kama hatawahi kurudi kwao, alikuwa na ujasiri. Na akaulizwa, mtu mmoja akasema, ningetaka kununua huyu. Akasema, huyu huwezi kumnunua, huyu si wa kuuzwa. Na unajua watoto wa Mungu sio wa kuuzwa, hawawezi kuuzwa kwa halmashauri ya makanisa ya ulimwengu, hawawezi kuwa mali ya shetani. Akasema, mbona anaonekana kuwa na ujasiri hivi? Unamtendea mambo kwa njia tofauti? Akasema la. Na chakula unampatia tofauti? Kasema la. Ni nini unamfanyia tofauti? Hamna. Na kwa nini anaonekana mjasiri hivi? Kasema, hata mimi nilikuwa ninastaajabu, lakini nilipofuatilia nikapata babake kule Afrika ni mfalme wa kabila lao. Kwa hiyo yeye anajielewa kama mwana wa mfalme ingawa yuko nchi ya mbali. Unajua kile ambacho huwa kinasumbua watu ni state of the mind. Unaweza kuwa katika hali ngumu, lakini ukitambua wewe ni nani, hutaachilia ile hali ngumu ikuadhiri. Saa hizi sina pesa, saa hizi mimi ni mgonjwa, saa hizi niko na hii shida, watu wameniinukia, familia yetu hawanipendi, mambo kama hayo. Ukiachilia haya mambo ya kuadhiri, utashuka chini sana. It is a state of the mind. Lakini ukikumbuka wewe ni nani, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni binti wa Mungu, na mimi ni vile Mungu anavyosema, si vile watu wanavyosema kunihusu. Estimation yangu ya kweli ama dhamani yangu ya kweli ni vile Mungu anasema juu ya maisha yangu, sio vile watu wanavyosema, kwa sababu watu hata hawanijui. Wananiona kwa nje, lakini hawajui yule mtu wa ndani. Unaweza kusurvive katika mazingira yoyote ukiwa na mawazo kama hayo. Kile kinaletea watu shida na mtu anajiona hawezi na yeye ni maskini is a state of the mind. Si kwamba hali ni ngumu, hali inaweza kuwa ngumu, lakini wewe una furaha, uwe na furaha katika hiyo hali ngumu. Sasa huyu alikuwa katika utumwa kama na wengine, lakini alikuwa anatabasamu, ana ujasiri kwa sababu anakumbuka ya kwamba nikiwa hapa ningali ni mwana wa mfalme, hata kama nimetenganishwa na baba yangu na mama yangu na ukoo wetu. Na huyo ni mwaminio tena. Tulitoka mbinguni tukaja hapa duniani na tukaja katika dunia ambayo tayari imechafuka. Hapa si kwetu, ni dunia ambayo tayari imechafuka, na hapa watu wanaishi katika utumwa, kwa sababu nabii anasema shetani ni mungu wa kizazi hiki kiovu, na anaitwa mfalme wa dunia, the prince of this world. Yesu akasema hivyo, na yeye ndiye anafanya watu waingie katika dhambi na kuwatumikisha vile ambavyo anataka. Na sisi tumepatikana katika haya mazingira. Lakini wakati neno linakuamsha ujielewe origin, mahali ulitoka na wewe ni nani na kwa nini uko hapa, hutaishi vile watu wanaishi. Unaona siku ya leo watu wako na shida nyingi sana, wengi sana wanajinyonga kwa sababu ya shida za maisha. Yaani anaangalia anaona hakuna mwisho kwa shida zake. Lakini ukiwa katika haya majira na unajielewa wewe ni mwana wa Mungu na binti wa Mungu, huwezi kufanya jambo kama hilo, huwezi kuishi maisha kama hayo, kwa sababu unajua hii ni hali ambayo tumepatikana ndani yake, lakini hiyo haibadilishi wewe ni nani. Hali ya hii dunia, tuseme uchumi uporomoke, ama COVID iishe ama iingie, ama shida nyingine kuu kuliko COVID iletwe hapa duniani, haibadilishi wewe ni nani. Ama tuwe na serikali nyingine, serikali kubadilika na ije nyingine haibadilishi mwaminio ni nani. Mwaminio anasalia kuwa mwana na binti wa Mungu. Sasa ukijielewa namna hiyo, utaweza kuwa na ushindi miongoni mwa watu ambao wamejaa shida ya mawazo. Kama saa hizi nasikia wale waaminio wako pale Ukraine, wengine wamekimbia wameenda Poland, lakini wale waaminio na watu wako na hasira sana kwa sababu ya kung'olewa katika nchi yao na Russia, mali yao imeharibiwa, wengi wao hawakutoka na kingine isipokuwa nguo, na hata wengine hawana subira na wengine. Kama ni kuingia pale katika mpaka kuingia nchi ya Poland, unaona wengine wanapigana na wengine, hakuna mtu anasubira na mwenzake. Lakini waaminio wametulia katika haya mambo yote. Na unajua watoto wanaangalia sana wazazi vile wanavyojiendesha. Watoto wakiangalia wazazi wao wanaona wametulia, wakati watu wengine wamejaa shinikizo la mawazo, stress, kila kitu, unaona hata na watoto wanatulia. Hivyo ndivyo inaendelea. Na unajua ni waaminio wengi sana wamekuwa wakimbizi. Wamekimbia kutoka Ukraine, wameenda Poland na mataifa mengine, lakini wametulia sana. Kwa sababu vita havikufanya wao wakome kuwa wana na binti wa Mungu. Vita havikubadilisha wao ni akina nani. Wanasalia kuwa waaminio katika mazingira yoyote ambayo wanaweza kupelekwa. Kusema muaminio hata ukimrusha jehanamu saa hizi bado atakuwa muaminio. Ingawa unajua jehanamu ama tuseme kuzimu haikutengenezwa kwa ajili ya watoto wa Mungu. Lakini akienda kule atakuwa ni muaminio bado kwa sababu ya asili yake. Asili yake ni Mungu. Ndio sababu huyu kijana alikuwa anajionyesha namna hiyo, maana alielewa yeye ni nani. Alielewa yeye ni nani, na hiyo ndio sababu angeweza kujiendesha kwa njia hiyo. Na sasa wakati Mungu amefunua neno siku ya leo, neno hilo linakuja linaondoa pazia katika maisha ya muaminio. Angalia, huwa tunasema ya kwamba mihuri saba ni ufunuo wa Yesu Kristo. Nabii anasema katika ujumbe, Kristo ni siri ya Mungu iliyofunuliwa. Anasema siri hii ilikuwa inafunua Kristo ni nani. Yeye ndiye siri ya Mungu ikiwa imefunuliwa. Mungu ambaye ni siri sasa anawekwa wazi. Na anasema hiyo siri iko na sehemu tatu. Anasema katika ujumbe Kuchomoza kwa Jua, anasema kufunuliwa kwa mihuri saba ni nini? Anasema kufunuliwa kwa mihuri saba ni kufunua Kristo, kwa vile mihuri saba inafunua neno lote la Mungu na Kristo ndiye neno lote la Mungu, ni kumaanisha kwamba neno lote likifunuliwa ni Kristo anafunuliwa. Anasema hivyo. Sasa angalia, wakati anasema Kristo ndiyo siri ya Mungu iliyofunuliwa, anakuja tena na kusema ya kwamba siri hiyo ina sehemu tatu. Na sehemu ya kwanza ni Kristo mwenyewe akifunuliwa kwa watu kama mtu mmoja, na sehemu ya pili ni kufunuliwa kwa biharusi. Kwa hivyo biharusi ni Kristo akifunuliwa katika hatua tofauti. Kwa mfano, katika shamba la Eden kuna wakati Adam alikuwa peke yake na lile shamba la Eden pale, lakini mke hakuwa anaonekana. Kwa hiyo siri ya Mungu iliyo na sehemu tatu katika kivuli hapo katika Adam, ni sehemu mbili zilikuwa zinaonekana, sehemu moja haikuonekana. Shamba liko pale la Eden na Adam alikuwa pale. Na kisha tunajua vile Mungu alifanya ili mke aweze kutolewa ndani yake, ambayo ni hiyo sehemu ya pili. Kwa vile Adam ni mfano wa Kristo na Hawa ni mfano wa kanisa la Kristo, na shamba la Eden ni ufalme, mahali ambapo wao wote wawili wanamiliki. Sasa unaona wakati Hawa aliletwa, ilikuwa ni Adam akifunuliwa katika hatua tofauti. Pale alikuwa amefunuliwa katika hatua ya kwanza kama Kristo, the first fold, sehemu ya kwanza ya siri ya Mungu, na sehemu ya pili ilikuwa haijulikani. Na hivyo ndivyo nabii alisema katika muhuri wa saba. Alisema imeruka katika chumba chake kwa lugha isiyofahamika. Alisema hivyo kwa sababu majira ya kuonesha biharusi ni nani hayako yamewadia. Lakini baadaye akaona ono la biharusi kimbele. Akaona biharusi anatoka katika mataifa yote. Ni ile sehemu ambayo ilikuwa imeandikwa katika lugha isiyoeleweka ikianza kutafsiriwa. Kwa sababu namna ya Mungu ya kutafsiri neno si mtu aweke mawazo yake, ni Mungu atimize yale alikuwa amekusudia. Akianza kutimiza hayo, hiyo ndiyo tafsiri. Mungu alisema ya kwamba atamwaga Roho Mtakatifu. Haikuwa inahitaji tafsiri. Ilikuwa inahitaji akina Petro akae katika chumba cha juu, Mungu atafsiri neno lake. Na ilipofika siku ya 50, Mungu akatafsiri neno lake kwa kuwajaza kwa Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo tafsiri ya kwamba nitawatumia mfariji. Na vile Isaia alisema nitamwaga, Yoeli alisema nitamwaga Roho wangu. Hiyo ndiyo tafsiri, ni wakati Mungu anatimiza neno lake. Naye Hawa akatolewa, na Hawa alikuwa ni yule Adam, lakini hatua tofauti. Ni Adam lakini katika hatua ya kike. Nabii anasema katika ujumbe muungano wa siri wa bwana harusi na bi harusi, Invisible Union, anasema the bride, Christ is in the form of the bride today. Ama anasema bi harusi, anasema hivi, bi harusi ni Kristo katika mfano wa kanisa. Ni Kristo katika mfano wa kanisa. Kwa Kwa hiyo wakati unasema Kristo anafunuliwa, ujue biharusi wakati anafunuliwa kuonesha yeye ni nani na ajifahamu, bado ni Kristo anafunuliwa, lakini anafunuliwa katika hatua ya kanisa, kama vile ambavyo Hawa alikuwa ni Adam akifunuliwa katika hatua nyingine, katika hali ya kike, kwa vile Hawa alikuwa ni sehemu ambayo ilitolewa ndani ya Adam. Kwa hivyo Mungu analeta neno uweze kujifahamu, unaweza kuelewa yeye ni nani. Na hili jambo la kujielewa kama mbegu ya Mungu ndilo jambo la maana sana kwa mwaminio, kujielewa kama mbegu ya Mungu, kwa sababu hiyo itakuondolea shida nyingi sana, na hutajali vile watu wanasema. Labda kuna watu hawakupendi, labda kuna watu wanakuita mjinga, labda kuna watu wanaona ukiwa mtindo wa kale ama hueleweki. Hiyo haijalishi hata kidogo. Kile kinajalisha ni vile Mungu anakufunulia wewe ni nani. Mungu anakufunulia wewe ni nani. Ni kusema ya kwamba pazia ambayo imekuwa ikikuzunguka usijielewe, anaiondoa ili uweze kujiona. Na namna tu unaweza kujiona ni katika maandiko. Ukizaliwa katika dunia hii, serikali inakupatia stakabadhi, documents. Unapatiwa cheti cha kuzaliwa, unapatiwa ID, na hiyo ni ya kusema wewe ni nani machoni mwa serikali ya nchi. Lakini hiyo haisemi wewe ni nani kama mwana wa Mungu na binti wa Mungu, kwa sababu vyeti hivyo havina uwezo wa kukuambia wewe ni nani katika yule mtu wa ndani. Na unajua wewe si mwili. Mwili ni maskani, wewe ni nafsi, na hiyo nafsi ndiyo mwana ama binti wa Mungu, na hiyo ilitoka ndani ya nguzo ya moto, Logos, na kisha ikachukua mwili ambao ulizaliwa na wazazi hapa duniani. Ndio sababu William Branham angeweza kusema, mimi si mwana wa Charles na Ella Branham, mimi nafsi, hapo ni nafsi naongea, mimi nafsi ni mwana wa Mungu. Hebu nisome nukulu hapa katika ujumbe ambao unaitwa Uongozi, Leadership, aya 163. Nataka nisome nukulu ya ujumbe hapa. Sikia vile nabii anasema. Ujumbe huu unaitwa Uongozi, aya 163, kwa sababu haya ni mambo ya kuweza kujielewa wewe ni nani, ili uchukue nafasi yako, usiwe kama walimwengu, usiongee kama walimwengu, usitembee kama walimwengu. Na si kwamba tunadharau walimwengu, hatudharau mtu yoyote, lakini lazima tuchukue nafasi yetu. Lazima uchukue nafasi yako ingawa hudharau mtu mwingine. Anasema hivi hapa nabii, Look here, tazama hapa. You are an outside person, wewe ni mtu wa nje. Hapo anaongea juu ya mwili. You have five senses that contacts that outside body. Una hisi tano ambazo zinahusiana na ule mwili wa nje. God gave you five senses not to contact him. Anasema Mungu alikupatia hizi tano si za kuwasiliana na Mungu, your earthly home, lakini za kuwasiliana na makao yako ya hapa duniani. Na anasema ni kuonja na kuona na kugusa na kunusa na kusikia. Then you have a spirit on the inside of that. Na baada ya kutoka katika mwili, ni kama yale maskani ya Musa, unapata roho pale ndani, sio Roho Mtakatifu, eneo la mawazo ya mwanadamu na emotions na kila kitu. Unaingia hapo katika roho ya mwanadamu, na anasema kuna milango mitano, anataja baadhi yake, anasema dhamiri na upendo na mambo kama hayo. Tunajua yale mengine, kumbukumbu na kuhoji, mambo kama hayo yako katika roho ya mwanadamu. Anasema five outlets that you contact the spirit world with that, but with your spirit. Anasema una hizi tano ambazo zinaweza kuwasiliana na ulimwengu wa kiroho. Na hiyo ndio sababu mtu anaweza kumwagikiwa na roho kwenye roho yake ya mwanadamu, na aweze kutabiri na aweze kufanya baadhi ya mambo ya kiroho, na hajazaliwa mara ya pili. Katika huyo roho anaweza kufanya mambo kama hayo. Lakini mwaminio anaenda zaidi ya hapo. Anasema your physical contacts the physical. Mwili wako unaambatana na mambo ya kimwili ya dunia hii. Your spiritual contacts the spiritual. Anasema ya kwamba roho yako ya binadamu inaweza kuambatana na mambo ya kiroho. Lakini baada ya kupita hapo anasema but inside of that, baada ya kupita roho ya mwanadamu na unaenda ndani kabisa kama yale maskani ya Musa, mahali patakatifu sana, But inside of that you have got a soul. Pale ndani kabisa una nafsi. And that soul is that gene that comes from God. Na hiyo nafsi ndiyo ile mbegu iliyotoka kwa Mungu. Najua kuna watu ambao huwa wanachora. Akifundisha anachora pale kwenye ubao, anasema hapa nje kuna mwili, hapa ndani kuna roho ya mwanadamu, na pale ndani kabisa kuna nafsi, na ndani ya nafsi anaweka dot, anasema hiyo ni nafsi ikiwa ndani ya, anasema hiyo ni mbegu ikiwa ndani ya nafsi. Lakini angalia vile nabii anasema, and that soul is that gene that comes from God. Anasema nafsi yako ndiyo mbegu ambayo ilitoka kwa Mungu. Na hiyo ndiyo hasa tunaita mwana wa Mungu ama binti wa Mungu. Lakini unapatiwa maskani ya mwili huu uweze kuishi hapa duniani kwa muda. Mambo haya yanafunuliwa katika ujumbe. Na ukianzia hapo uanze kuelewa wewe ni nani, na uelewe ya kwamba hiyo sehemu ilitoka katika nguzo ya moto. Nabii anasema Adam alitoka ndani ya Logos. Na unajua Adam alipoletwa mara ya kwanza hakuwa na mwili. Na huyu ambaye hakuwa na mwili, nabii anasema alitoka katika Logos. Logos tuseme ni kama ile nguzo ya moto. Alitoka ndani ya Mungu, akaja hapa akiwa ni mtu roho, a spirit being. Lakini baadaye Mungu akampatia mavumbi aweze kulima ardhi, aweze kuhusiana na ardhi. Na hivyo ndivyo ilivyo na kila mmoja wetu, ingawa sisi ni kuzaliwa, tulizaliwa katika dhambi, lakini nafsi yako ilitoka katika Logos, inakuja inaingia katika mwili ambao umezaliwa na wanadamu, na kisha unaanza kuishi hapa duniani. Unaanza kuishi hapa duniani baada ya kuzaliwa. Sasa ukianza hapo uanze kuelewa wewe ni nani katika nafsi, uanze kuelewa mbegu. Sasa hapo utaanza kuelewa wewe ni nani. Ukielewa mbegu ni nini. Na hapo utaenda kitabu cha Mwanzo 1:11, mahali kuna the law of the seed, yani sheria ya mbegu, ya kwamba kila mbegu lazima ilete mazao ya aina yake, ilete kulingana na uhai ulio ndani yake. Na unajua mwaminio akiwa ni mbegu ya Mungu anakuja duniani akiwa na God nature, akiwa na asili ya Mungu, isipokuwa hiyo asili ya Mungu iko dormant, yani imelala, haionekani kutenda kazi, lakini anakuja na hiyo asili. Na hiyo ndio inahitaji kuhuishwa, na hiyo ndio sababu tunaongea juu ya kuhuishwa. Nabii akahubiri ujumbe kuchomoza kwa jua, is rising of the sun, na akasema wazo ambalo nitakuwa nalo katika huu ujumbe, kichwa ni kuchomoza kwa jua, lakini wazo ambalo nitafuatilia katika kichwa hiki, chini ya kichwa hiki ni nguvu za kuhuisha, the quickening power. Ni kama jua la kawaida likichomoka, linakuja na miale, linakuja na joto, na linachipua mazao na kuleta mazao kwenye uso wa dunia. Na jua la kiroho ni Roho Mtakatifu. Yeye ndiye analeta mazao katika watoto wa Mungu. Ndio maana nabii anasema katika huo ujumbe kuchomoza kwa jua, wakati Yesu alipofufuka hiyo asubuhi, jua lilichomoza mara mbili. There was a dual sun rising. Ni asubuhi, jua la kawaida linachomoka, na siku hiyo ndiyo Yesu Kristo alifufuka, jua la kiroho likichomoza, na hilo jua la kiroho lilichomoza kuweza kuhuisha mbegu za kiroho ambazo zilikuwa katika chumba cha juu na kuendelea. Hawa ambao walikuwa katika chumba cha juu walikuwa ni hizo mbegu za kiroho zilikuwa zinangoja kuhuishwa na jua ambalo limechomoka na limekuja na miale, limekuja na nguvu ya kuhuisha. Na hiyo ndio sababu tunaona Yesu anashuka kama Roho Mtakatifu siku ya Pentecost kuhuisha mbegu za kiroho za Baba yetu, na zikihuishwa zikaanza kutoa sura yake. Na ndio sababu walimwangalia Yohana na Petro wakasema ni kama Yesu. Sikia hapa, Roho Mtakatifu akianguka juu ya mtu ambaye si mbegu ya Mungu, aanguke juu ya Benny Hinn, na ni Roho Mtakatifu mwenyewe, hutaona sura ya Yesu Kristo, ingawa ni Roho Mtakatifu ameshuka pale. Hutaona sura ya Yesu Kristo. Utaona mtu ambaye anaweza kufanya muujiza, lakini baadaye amejaa kiburi, anataka pesa, anataka wanawake na mambo kama haya yote, na hawezi kuamini neno la Mungu lote. Kile ambacho kinafanya mtu afanane na Yesu Kristo sio tu Roho Mtakatifu kushuka, ni mambo mawili. Ya kwamba kwanza kuna nafsi ambayo ni mbegu ya Mungu, number one. Na number two, Roho Mtakatifu nguvu ya kuhuisha anashuka kuambatana na hiyo nafsi ili kuhuisha mambo yaliyo katika hali ya chembe chembe katika hiyo nafsi. Na hapo ndipo sura ya Yesu Kristo inaanza kuonekana, na hicho ndicho kilionekana katika akina Petro na Yohana.
Na hiyo ni kusema hivi, ni wateule peke yao ambao wanaweza kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu ni wao wako na God nature ama asili ya Mungu ikiwa imelala pale. Na wakati Yesu alikuja hapa duniani, nabii anasema he was a super seed, alikuwa ni ile mbegu kuu, na yale maisha yake vile yamewekwa pale, hayo ndiyo pattern ya kuonesha kila mwaminio, kila ndugu na dada, mwishowe anatakiwa kuwa namna gani. Tunatakiwa kuwa kama Yesu Kristo, na ndio sababu Yesu aliwekwa pale akiwa ni mfano na ni kielelezo vile Mungu angetaka kila mwana na binti wa Mungu aweze kuwa hatimaye. Yesu Kristo akiwa namna hiyo, tuweze kuwa na kimo cha Yesu Kristo. Wakati tunasema kuna sifa saba za kutengeneza kimo cha mtu mkamilifu, huwezi kuwa nazo kwa juhudi za mwanadamu. Na ili mtu aweze kuwa nazo, inamaanisha kwanza, number one, yeye ni mbegu ya Mungu ya kiroho. Number two, Roho Mtakatifu anashuka, anahuisha hiyo nafsi, mambo yaliyo katika hiyo mbegu yanachipuka, yanaanza kuonekana, na huyo mwaminio anaanza kutoa sura ya Yesu Kristo, kwa sababu ni sheria ya mbegu ya kwamba kila mbegu ilete kulingana na aina yake. It is the law of the seed. Na wakati nabii aliambiwa toa kalamu yako uandike haya, na Mungu alimwambia hivi ndivyo ninajaribu kukuambia ya kwamba kila mbegu lazima ilete kulingana na aina yake. Nabii aliambia, Mungu alianza kumwambia nabii hivyo neno la unabii ambalo linahusu biharusi na neno wakati wa mwisho. Na siku ya leo ujumbe unasema Logos, nguzo ya moto, anaelea juu ya makanisa vile ambavyo alielea juu ya ulimwengu pale mwanzo, juu ya dunia, akatenganisha nchi kavu na maji, na akaanza kunena, na chembe ambazo zilikuwa kule ndani, miche na vitu vingine vikaanza kutokea, na kutoka kwa ule mchafuko Mungu akatengeneza bustani ya Edeni, paradise, kutoka kwa ule mchafuko. Sasa hapa anatengeneza kanisa ambalo liko na sura yake, na anaelea juu ya makanisa aweze kuhuisha wale ambao ni chembe za kiroho za Mungu. Si kila mmoja anaweza kuhuishwa, lakini ni wale ambao ni chembe za kiroho za Mungu, hao ndio wanaweza kuhuishwa peke yao. Anasema the Holy Spirit is brooding over the churches. Najua brooding inamaanisha ni kama vile kuku analalia mayai ili aweze kuanguliwa. Naye Roho Mtakatifu anakuja na joto lake juu ya makanisa ili wale ambao ni chembe za kiroho za Mungu waweze kuhuishwa na waweze kutoa asili iliyo ndani yao. Tuweze kuona kimo cha Yesu Kristo kikitoka ndani ya wana na binti wa Mungu. Hivyo ndivyo wanafanya siku ya leo. Na wakati unaongea juu ya ngurumo saba zimefunuliwa, let me tell you something. Hebu nikwambie hivi, ngurumo saba ni lugha. Ni lugha ya kiungu, it's a language, supernatural language. Na sio kila mtu ana decoder. Sio kila mtu anaweza kuelewa hiyo lugha wakati inatoka. Kuna watu wengi sana wanashika haya mambo kimawazo, lakini ni lugha kutoka mbinguni. Na ndiyo maana pale mwanzo katika utangulizi kakwambia kwamba wateule sio ngurumo wanasikia, wanasikia Mungu akinena nao, kwa sababu ni lugha, it's a supernatural language. Mungu anasema ngurumo saba. Mambo haya yote yamewekwa kwa njia ambayo inafichwa, shetani asielewe. Ni kama vile unaweza kupigiwa simu, eh? Ukipigiwa simu inalia. Hiyo ni simu inalia, na si wewe uko na masikio unasikia simu inalia, lakini hujaanza kuongea na yule mtu ili ujue ujumbe ni gani, lakini simu inalia. Kama hapo utashika tu na simu inalia, unaweza furahia hilo. My phone is ringing, simu yangu inalia, lakini hakuna ujumbe unapata, ni simu tu inalia. You get my point? Lakini wakati ambapo unaichukua unasema hello, ndio sasa unaanza kusikia ni nani aliye upande ule na mnaanza kuongea. Wakati unasema ngurumo saba, okay, ni kama simu inalia, lakini ngurumo saba zinasema nini? Ni lugha ambayo wale ambao wako na Kristo, wako na kipokezi receiver, wanaweza kuelewa Baba yetu wa mbinguni akiongea, na anakuambia juu ya maisha yako, ulitoka wapi, unafanya nini hapa, na haya maisha yakiisha unaenda wapi. Ni Mungu anakuambia mambo haya. Mungu anakuja na kuonesha kila mteule wa Mungu, elect of God, alikusudiwa kuzaliwa mara ya pili, kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Na hiyo ndiyo sababu ili mradi wewe ni mteule, tunapoendelea katika haya maisha mahali fulani, utajazwa kwa Roho Mtakatifu. Si, hatujazwi kwa siku moja. Mungu amepanga kila mmoja atajazwa kwa siku yake. Ndugu yetu Caleb Alipata ubatizo wa Roho Mtakatifu hapa majuma matatu yaliyopita, kwa sababu Mungu alikuwa amepanga hivyo. Na mwingine anaweza kupata Roho Mtakatifu siku ya leo. Ili mradi wewe ni mteule, ujue Mungu amepanga utazaliwa mara ya pili. Mungu atusaidie sana. Mungu amekusudia hivyo. Na wakati hilo linafanyika, basi hapo ndio unaingia kizazi cha Enoch, mtu ambaye alitembea na Mungu, mtu ambaye aliitwa kutoka kizazi cha 7 akaanza kutembea na Mungu. Umehuishwa, umejielewa, umeamka kutoka amnesia, hapo ndio unaanza kutembea na Mungu. Na kutembea na Mungu sio kutembea na Mungu kwa miguu. Kutembea na Mungu ni kumaanisha uko na ushirika na Mungu, na anazidi kufunua neno na kukuambia kila hatua ambayo tumefika, kila junction Mungu anakuambia tumefika hapa, na hili linatakikana mahali hapa, chukua kona uende namna hii. Maana nabii anasema tukija kwa ujumbe, sio ukuta tunajenga straight, ni nyumba, na nyumba iko na kona hapa na pale. Hiyo ndio kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu ni huku. Unatoka hii hatua, unaenda hii hatua, Mungu anakuongoza kwa hii hatua, anakuambia sasa umekaa sana hapa, toka hapa. Ni kama vile Elia nabii. Kuna siku alikuwa juu ya mlima Karmeli. Kuna siku tena alienda porini. Kuna siku alipatikana katika mapango, unaona? Na kutoka kwenye hayo mapango akalishwa na yule porini, akalishwa na yule malaika, kaenda kwenye mapango, akapatiwa mipango ya utukufuni, vile ambavyo atanyakuliwa na yale ambayo lazima atimize kabla ya kwenda. Akaanza kwenda katika ile miji ya Bethel na Jericho, akaenda mpaka Jordani, na kisha akaenda ng'ambo ile nyingine. Kutembea na Mungu ni kutoka hatua moja mpaka nyingine. Unaingia kizazi cha Enoch, yule ambaye alitembea na Mungu na mwishowe watu hawakumuona kwa sababu alinyakuliwa. Na wakati unahuishwa kama mbegu ya Mungu, na hiyo mbegu inaanza kuleta asili yake, ujue sasa unaishi maisha ya imani. Na mtu ambaye anaishi maisha ya imani ni yeye peke yake awezaye kuushinda ulimwengu. Huwezi kushinda ulimwengu kwa nguvu za mwili, huwezi kushinda ulimwengu kwa akili zako, huwezi kushinda ulimwengu kwa sababu uko na mali ama unajuana na watu wakuu kwenye serikali. Huwezi kushinda ulimwengu. Unashinda ulimwengu kwa njia ya imani. Na imani hiyo inakuja kwa sababu chembe ya Mungu imehuishwa na imeanza kuleta asili yake. Hiyo ni imani inakomaa, iweze kuwa imani kamilifu. Hebu tusome andiko hapa tuweze kuomba. Katika waraka wa kwanza wa Yohana, mahali tulikuwa tumesoma tukitangulia, waraka wa kwanza wa Yohana, pale tulisoma katika utangulizi mlango wa 3, ila sasa nataka tusome mlango wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 unasema, kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Hiyo ni evidence moja, eh? Ukiwa na Roho Mtakatifu utapenda ndugu mwingine na dada mwingine. Kuna watu wanasema wako na Roho Mtakatifu na wamejaa bitterness. Okay. Katika hili tuwajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana, sikiza hapa, kwa maana kila kitu, na hapa kitu inamaanisha mtu, kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Na kuamini Yesu ni mwana wa Mungu sio kuamini kwa akili, inamaanisha uko na ufunuo, na wakati unanena, unanena kitu ambacho kimefunuka ndani yako. Ndio sababu Paulo anasema mahali katika Wakorintho wa kwanza 12, hakuna mtu anaweza kusema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu ama ndiye Kristo isipokuwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Amefunuliwa kwanza na sasa analinena kwa sababu liko hai ndani yake. Hiyo ndio imani ambayo inashinda ulimwengu. Inashinda uoga wa COVID na nuclear bomb, inashinda tamaa za ulimwengu. Yale mambo ambayo yamelemea watu unayashinda hayo mambo kwa njia ya imani. Tamaa za ulimwengu, tamaa ya fedha, tamaa ya mitindo ya dunia, unashinda hayo mambo kwa sababu ya imani. Kwa vile ukiwa ni chembe ya Mungu umejitambua mahali ulitoka, na ya kwamba aina yako sio aina ya kushindwa na ulimwengu, ni aina ya kushinda ulimwengu.
Ndio sababu nasema kile ambacho kimezaliwa na Mungu kinashinda ulimwengu. Hiyo ndiyo aina yetu. Huo ndio ukoo wa waaminio, ni watu aina hiyo wa kushinda ulimwengu, sio kushindwa na ulimwengu. Mungu atusaidie. Ningetaka nikome hapo kwa ajili ya wakati. Tutaendelea wakati ujao, Mungu akipenda, kuangalia hili jambo la mwaminio akijielewa na achukue nafasi yake katika uchumi wa Mungu na aishi haya maisha kama mwana na binti wa Mungu katika kizazi kiovu. Lazima Mungu awe na mashahidi. Mungu hajawahi kubaki bila shahidi wakati wowote. Ningetaka tujiandae kuingia katika maombi. Lakini kwanza ngoja kidogo, wacha tuombe, baadaye tuingie katika worship. Tuombeni. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo tunatoa shukurani kwa sababu ya neno lako. Basi neno hili ni mkate wa uzima kwa ajili ya biharusi aliye hai hapa duniani. Ni ule mwaliko ambao malaika ameshuka nao wamuita biharusi. Ninaomba unene ya kila mmoja wetu asikie sauti ya Mungu ikiwa dhahiri, ikinena naye na ikimuita aweze kurejea nyumbani. Mungu wetu, ninaomba umtembelee kila mmoja na rehema zako zihudumie kila mmoja wetu, maana tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tunaweza inuka.